Kimba nimefanya usafi sijaiona hiyo pete. Karibu. Oh, jirani.
Mambo.
Salama. Karibu.
Samahani. Nilikuwa naomba unihifadhi siku ya leo nyumbani kwako. Maana ndani kwangu maji yamejaa, maana nilikuwa sipo, godoro limeloa. Kwa nilikuwa naomba nije kulala hapa kwa siku ya leo tu.
Ah, pole bwana. Kumbe chumba chako kinavuja?
Ndio, kinavuja juu kule jirani, samahani lakini.
Inabidi urekebishe sasa.
Sawa, naomba nihifadhi.
Sasa utawezaje kulala huko na unajua kabisa changu ni chumba kimoja? Tafanyaje?
Usijali jirani, naelewa.
Changamoto hiyo. Okay. Kwa sababu tumeomba kusaidiana na wewe jirani yangu, siwezi kuacha kwenye shida. Karibu ndani.
Asante.
Karibu jirani. Jisikie kama uko kwako. Kitanda hiki hapa, naweza ukapanda ukalala. Sawa.
Sawa.
Una shida gani?
Samahani. Samahani. Wewe shida gani? Mbona hajiongezi? Anakuwa kama sio mwanaume bwana. Jirani. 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 Jirani.
Niambie, umekosa usingizi leo?
Ndio, sema unalala chini wakati kitanda kiko hapa jamani.
Hamna, unajua wewe ni mwanamke, mimi ni mtoto wa kiume. Sio sawa kulala kitanda kimoja, ni jinsia mbili tofauti. Na haipendezeshi nafikiri. Kwa hiyo ndio maana nikakuacha hapo kitandani. Wewe pumzika tu hapo.
Hapana. Basi kama ni shida ya kulala hapa kitandani, ngoja basi mimi niondoke tu. Maana sio vizuri ukalala chini afu mimi nikalala kitandani. Acha tu basi mimi niende, sikusumbue.
Hapana jirani, si nimeamua mwenyewe kulala chini.
Hapana, hapo unaumia, unajitesa.
Wewe lala tu kitandani usijali, sawa? Si nimekuruhusu tu.
Basi ngoja tu mimi niende.
Ah, basi.
Basi panda kitandani nakuja kulala, usijali.
We. Sawa.
Wewe, hebu toa mguu, una shida gani wewe?
Samahani. Samahani, sio kwa mwenyewe kwa nyumbani kwangu na vibaya. Naomba nisamehe. Kama nimewekea mguu au mkono, naomba nisamehe.
Basi lala vizuri, sogea huko. Unanibia na usingizi mwanangu. Usogea, mbona unaniparamia hivyo?
Samahani.
Yeah. Ngoja nikamgongee jirani yangu hapo, rafiki yangu. Na imani atanifungulia mlango. Ngoja nikuache kwenye kitanda kwa sababu umezoea kulala mwenyewe unalala vibaya. Ngoja nikuache ujitawale kwenye kitanda kizima. Umenielewa?
Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo kwa sababu gani?
Naogopa sana kitu nachokoa. Sana mbona kwa ambaye nakuwa.
Usijali. Usijali, wewe utazoea tu. Kulingana naona shida, vumilia. Kesho ili utengeneze pa kwako. Haya, poa, nakuja basi.
Usiondoke. Basi usichelewe. Hii ni mwanaume, si mwanaume gani hili? Inaonekana kama lishamba. Yeye anapata mwanamke hapa bure, anashindwa kufanya chochote. Yaani anategwa hata ategeki. Kabila gani ikapamba kishamba, mimi sijapenda. Bora hata ningelala nyumbani kwangu mwenyewe. Ah. Ah. Mengine bwana, sijui kwa nini Mungu aliiumba.
Karibu.
Asante.
Ah, kumbe jirani.
Mambo.
Mzima?
Mzima.
Uko fresh?
Niko fresh.
Sijakuona siku kadhaa hapo. Ulikuwa upo nini?
Nipo.
Ubize nini? Niambie.
Nilikuwa na shida.
Shida gani hiyo?
Juzi nilikuwa ndani kwako. Nilisahau pete yangu, kwa nilikuwa naomba nini nikaiangalie.
Ah, pete. Kimba nimefanya usafi sijaiona hiyo pete.
Labda tu niruhusu nini nikaiangalie.
Okay, unakumbuka sehemu ulipoiweka?
Hapana.
Okay. Basi sawa, ingia. Karibu. Sijajua hata uliweka wapi hiyo pete nakwambia.
Mimi sijui hata niliweka wapi. Na mbona kitanda hujatandika jirani yangu, saidie kutandika.
Ah, si unajua sisi mambo ya wanaume.
Kwani nisaidie?
Vanga vanga. Nisaidie tu, usijali.
Unajua kutandika?
Si unajua wanawake chap chap.
Chumba ambacho kinakaa mwanaume peke yake lazima roho ionekane.
Samahani. Kitanda kiko tayari sasa.
Amependeza. Nashukuru sana. Tafuta pete sasa, pete iko wapi hiyo pete yenyewe? Angalia kwenye drawer labda. Drawer hii hapo.
Ewa, hii hapa.
Umeiona? Ah, una macho. Sema ndio hivyo, mimi sikuwa nafuatilia. Ningekuwa nafuatilia labda ningeguess. Unajua kitu kama una kazi nacho. Ukiangalia huwezi kufuatilia hicho kitu. Okay. Okay, basi baadaye.
Jirani, samahani. Nilikuwa naomba nikajimwagia maji kidogo maana nyumbani kwetu kuna maji yamekatika.
Ah.
Basi natumia tanki. Kama kidogo nikajimwagia maji, samahani lakini.
Ah, ila sio vizuri bwana.
Nakuomba tu.
Okay, sawa. Chukua taulo kwenye kabati.
Tena basi kanisaidia kunisugua mgongoni maana sifikiagi.
Jirani, mimi ni mtoto wa kiume, wewe ni wa kike.
Sio nisaidia tu jamani, kwani kuna shida gani?
Hapana, nakuheshimu sana. Nenda kaoge.
Hivi mwanaume ana matatizo gani? Juzi nimelala hapa, nimemtega ategeki. Leo tena ategeki. Sasa nifanye vipi? Wapi nakosea? Au hajakamilika nashindwa kujiongeza huyu? Inawezekana mwanaume amekamilika, unamuinamisha kiuno au ni jamani hivi kweli? Kutakuwa kuna shida. Ila ngoja nijaribu, sitoshindwa. Au sivutii jamani.
Sasa mbona umekuja umeshika nguo mkononi?
Ah, nilikuwa na maana kama mwenye kujipaka mafuta kidogo.
Ah, sawa.
Alafu jirani, nilikuwa nakuaga.
Nani yako naenda wapi tena?
Nilikuwa naelekea chuo kesho.
Kesho naenda chuo?
Mhm.
Ah, ulikuwa likizo?
Mhm.
Okay.
Alafu jirani, kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Mm?
Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho tena?
Unajua kule chuo nakosa muda kukutana hata na mwanaume, si unajua? Nakosa muda, tunabana sana. Kwa nilikuwa naomba ni unisaidie
Nabanwa sana. Sawa, yes, unajua mambo ya kusoma tena lazima mtu uwe busy ubanwe sana ili uweze kusoma vizuri.
Hamna, yaani unajua mimi sipo sawa, yani kiufupi nikwambie.
Naumwa kweli hospitali?
Hapana.
Shida?
Nilikuwa nataka tu nisaidie.
Kusaidia nini sasa? Mbona sikuelewi? Yani unajua jirani na mambo ambayo sielewi siku hizi yani. Mpaka mafuta ondoke bwana.
Nilikuwa nataka nisaidie kile kitu samani lakini.
Pete yako kwani hujaiona?
Hapana. Kwa yani wewe uelewi nini?
Unajua chuoni sio wajinga kuwaekea nyie kwa bana. Ili mradi kwamba mweze kusoma vizuri na kuepuka vishawishi. Sasa kama ndo hivyo, hata ukirudi nyumbani pasi vishawishi visikuongoze, utapoteza ndoto zako. Kwa hiyo haya mambo ya nani achana nayo. Mpaka mafuta tu ondoke, maana hata majirani wenyewe watanihisi vibaya kwamba unakuwa unaingia humu ndani unafanya nini majirani wengine. Unajua mimi simwamini sana mwanamke kwa sababu nishaumizwa sana. Ndio maana unaona kabisa hivi vitu sivifagilie. Yaani kama mwili wa kufa ganzi.
Hamna, niamini mimi.
Ila wengi wanasemaga hivyo ujue.
Kweli niamini mimi, nisaidie.
Kuniambia umetulia. Hatujapima ujue. Ushiriki vitendo bila kupima. Wewe unaniamini mimi? Lakini mimi sikuamini. Siwezi kufanya hivi.
Mimi mzima jamani, niamini, usiongee uongo, usinifanyie hivyo basi.
Ngoja tukapime. Kama huwezi kupima mimi sitaki. Sasa hapa na mpaka na muda umeenda hapa, mpaka tuende hospitali kupima haya. Siku nyingine kutoka chuo.
Sasa mpaka nitoke tena chuo jamani.
Nisamee kwa hilo. Siku hizi maradhi ni mengi. Afya ni muhimu kuliko kitu ambacho tunataka kukifanya.
Mimi mzima, niamini.
Sasa nitakuamini vipi kwa kuangalia kwa macho?
Mbona mimi nakuamini lakini.
Hapana. Shika. Shika nguo yako nenda na nikafunika vae. Ondoka kabisa. Shika.
Basi sawa, kesho mimi sitaenda chuo. Mimi tu tukapime tu, usinifanyie hivyo.
Kama ukishapima sawa.
Kweli.
Ukishapima sawa, usijali. Basi tutawasiliana asubuhi eh?
Basi sawa, bye.
Haya, bye.